Siku ya jana kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, Feisal Salum Abdallah Fei Toto alitwiti kupitia ukurasa wake wa Twitter akiitakia mchezo mwema klabu ya Yanga. Katika maneno yake Feisal Salum yalisomeka akisema hatokuwa na furaha kuiona klabu yake ya Yanga ikishushiwa kipigo ndani ya dimba la Mkapa. Alieleza mambo mengi sana ikiwemo kwamba popote atakapokwenda, lakini bado klabu ya Yanga itaendelea kubaki moyoni mwake, kwani ndio klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu na kwa mapenzi kutoka moyoni. Na kweli jioni mara baada ya kukipiga kwa Mkapa, Yanga wakaibuka na ushindi mnono kabisa wa bao 3-1. Hakuna aliyetegemea, lakini kabumbu lilipigwa kweli kweli na wana Yanga wakaibuka washindi. Mpira uliochezwa huwezi ukasema klabu ya Yanga ilibahatisha ama ilipata magoli ya kuotea. Ilipiga mpira mwingi, lakini na magoli wakapata mengi kwa nafasi zilizotengenezwa kwa juhudi kubwa ya wachezaji ambao walicheza siku ya jana. Siku ya leo Feisal Salum ameona haitokuwa vema klabu yake ya Yanga imeshinda na akae kimya hivi hivi bila ya kuipa pongezi klabu yake. Kupitia ukurasa wake wa Twitter kama kawaida, Feisal Salum anasema hongera klabu yangu ya Yanga, hongera wananchi, hongera kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata dhidi ya klabu kubwa ya TP Mazembe. Wapo waliokuwa wakituombea mabaya, lakini Mungu alikuwa upande wetu na hatimaye tumevuka kikwazo kikubwa, na tuendelee na umoja huu na nguvu ya namna hii ili huko tuendako tuzidi kufanya vizuri kimataifa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Feisal Salum Abdallah kupitia ukurasa wake wa Twitter.